Jumla mafuta ya kula hii hapo. The Rock Foundation, Sholo Mwamba na mkuu wa wilaya na Msechu wanafanya. Wakasema oh, nyumbani tukiondoka hatunywi uji. Naomba ulete kingine huko, naomba ulete kingine. Walisema oh, hawapigi miswaki sijui na nini, tumeleta mipya. Watu kaeni, watu kaeni.
Oh, Sagodi, thank you Sagodi. Katuona, Mungu ametuona, katuona, Mungu ametuona, katuona.
Mambo vipi jamani? Waislamu, assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu, kwa sababu siku mbili hizi kusema kweli nilikuwa siwezi kupata usingizi, siwezi kulala kwa sababu nilikuwa nalifikiria hili jambo. Kufikia mpaka time hii kidogo na kuwa napumua kidogo na furahi baada ya kuona ndugu zangu kwa wingi wamekuja wamenisapoti, marafiki, na nimefurahi sana. Kwanza nishukuru kabisa, mtu alianza kutoa dua ile ya Kiislamu ni mtu ambaye namheshimu sana, ni kaka yangu. Yaani tuseme pale mtaani kwetu naishije naye, si nisemaje? Hata hapa mnavyoniona hii eleni nimevaa, lakini kila nikimwangalia kule namwangalia mara mbili, sitaki anaangalie hivi. Umeona bwana. Lakini yeye mwenyewe anajua kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amenibariki hichi kipaji cha muziki, na namshukuru Mungu, simuibii mtu, simpoli mtu, na ndio maana nimeweza kufikiria hili jambo kuweza tena kurudi hapa eneo kama hili kwa watu ambao wasioona. Lakini niwaambie tu watu ambao walikuwepo hapa wasioona wasijione hao kama vile Mwenyezi Mungu amewafanya hivi kwa makusudi au vipi. Lakini kitu ambacho kimetuleta hapa zaidi zaidi baada ya kutoka na Sholo The Rock, sasa tumeamua tuje na foundation yetu ambayo mwaka wa jana tuliweza kutoa msaada kwa watoto yatima, lakini tumeona kumbe hichi ni kitu ambacho kinaweza kuwa na mwendelezo mkubwa na mzuri zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo tukaamua bora tena tufungue foundation yetu ambayo itakuwa inajichanganya sehemu tofauti tofauti. Umeona bwana? Ehe. Kwa maana hiyo niwaombe Watanzania pamoja na wadau wa muziki pamoja na serikali yetu. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika hapa, kwa hiyo machache atasikia na ataweza kufikisha huko sehemu nyingine ambayo tunategemea yatafika kwetu. Lakini niwaombe wadau pamoja na mashabiki wa muziki waendelee kutusupport sisi wasanii wa Singeli. Tuna vitu sana vingi vya kuvifanya mbele ya jamii na jamii ikatuona kwamba tunaweza kwenda nao pamoja, kwa sababu huko nyuma kila mtu anajua tulipotoka, alikuwa anaamini hawa ni watoto wa kiuni, hawezi fika sehemu yoyote. Kila siku muziki huu utakufa hapa, utakufa hapa, lakini muziki unaendelea kufanya vizuri. Na wasanii ambao wametokea mtaani wanaofanya muziki wa Singeli ndio wanaongoza kwenda Ulaya kila siku, tofautisha na muziki mingine. Umeona bwana? Kwa maana hiyo bado tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki, na tunaamini kabisa mashabiki pamoja na wadau au ndio wakutugea sisi sapoti ya kuweza kufika mbali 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 na zaidi na zaidi. Lakini kikubwa zaidi nilichoambia hapa ndugu zangu, au nilichowaleta hapa ni kutambulisha foundation yangu ambayo inaitwa The Rock Foundation, na kauli mbiu yetu tunasema tuwainue kwa pamoja. Tuwainue kwa pamoja. Tuwainue kwa pamoja. Naamini wote tukiwa tunashirikiana kama alivyosema ndugu yangu Msechu hapa, Tanzania hii sio ya mtu mmoja, Tanzania hii ni ya watu wote. Tunavyofanya hivi basi tunakuwa tuna wote tunaishi katika mazingira ya amani na kupendana, na hii yote ni kumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kila mtu anajua mimi ni mtu ambaye na perform sana kwenye majukwaa ya serikali, hasa Mheshimiwa Samia Suluhu anapokuwepo. Na Mheshimiwa Rais anatutegemea sisi vijana ndio tutamsemea kwa vijana wenzetu. Kwa maana hiyo naamini hichi ni kitu ambacho tunaweza kukifanya na kukifanya kwa mwendelezo ambavyo tutapata nguvu za watu. Umeona bwana? Vile vile niwaambie tu kwamba hii foundation yetu inatarajia na inatamani kufanya vitu vikubwa sana sana, lakini bila ya support yenu nyinyi wadau pamoja na serikali na mkuu wa wilaya hapa hatuwezi kufika. Kwa maana hiyo namuomba sana Mkuu wa wilaya, yeye ndio atakuwa mlezi wetu mkubwa sana, kwa sababu naamini yeye ni baba yetu wa Kinondoni na sisi ndio watoto wake. Kwa maana hiyo tunamuomba hapa, yeye ndio alichukua jambo hili kwa ukubwa sana. Naamini watu wengi kupitia sisi tutamtambulisha yeye mkuu wa wilaya na watu watamfikia kwa haraka zaidi na vitu ambavyo anatarajia kuvifanya katika wilaya yetu, ili yeye mwenyewe afarijike katika wilaya yetu. Naamini sisi wasanii wa Singeli tutamsapoti kwa ukubwa sana, kwa sababu sisi ndio tunaofika mitaani na ndio tunaoishi mitaani.
Haya, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutujalia uzima na afya njema hadi kukusanyika mahali hapa kwa jambo hili adhimu kabisa, kwa jambo hili la upendo, la umoja, la huruma la ndugu yetu Sholo analionyesha kwenu ninyi wenzetu ambao wenye ulemavu wa kuona. Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kupongeza sana Sholo. Tumpigie makofi mengi sana. Sio wote wenye moyo wa namna hii, ni wachache. Ameguswa, ana upendo, ana amani, ana huruma kwenu. Kwa hiyo ninapomwona hapa naona uzalendo mkubwa ako nao, naona uchamungu yuko nao hapa Sholo. Hongera sana Sholo kwa kazi hii nzuri ambayo umefanya, kujitoa, kuachilia mbali vitu ambavyo utawapatia siku ya leo, lakini kuja kushika nao mkono na kuwasalimia na kusikiliza changamoto zao mbalimbali. Hilo tu peke yake ni jambo kubwa sana umelifanya sana. Kwa hiyo nikupongeze sana wewe na timu yote na hii foundation ya The Rock Foundation. Hongereni sana manager na timu yako yote kwa uratibu, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana umelifanya, hongereni sana. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza sana ma DJ pamoja na wanamuziki wote wa Singeli. Nimeona timu nzima iko hapa. Hongereni sana. Mimi binafsi ni mfuatiliaji wa muziki hii ya Singeli na ninaipenda. Ni muziki mzuri. Na kwa kweli mimi pia ni balozi wa wale wanaosema muziki wa Singeli ni wa kihuni. Haujawahi kuwa muziki wa kihuni hata kidogo. Na tukio hili ndio linaenda kuthibitisha kabisa kwamba Singeli ni muziki kama ulivyo muziki mwingine. Kwa sababu tumeona kuna ujumbe mzuri. Si tumeusikia huu wimbo hapo sasa hivi? Kuna neno moja au kuna sentensi moja iko humu unaweza ukasema ni mbaya. Wote ni mzuri kwa sababu unatugusa, unatuhamasisha, unatutia moyo. Kwa hiyo Singeli ni muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa kuthibitisha hilo kwamba Singeli sio muziki wa kihuni, ni muziki mzuri wenye ujumbe, wenye maana, wenye kufundisha na kuburudisha. Na wale wote ambao wenye mawazo hayo, na imani kupitia tukio hili la leo wataendelea kuungana na tulio wengi kwamba Singeli ni muziki mzuri na wala si uhuni hata kidogo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwatia moyo sana wewe pamoja na timu yako, ma DJ pamoja na wanamuziki wa Singeli wote. Endeleeni kusimama imara hivyo hivyo. Endeleeni kuunga mkono serikali ya Mama Samia kama ambavyo mmeendelea kufanya. Endeleeni kuwagusa wenzetu ambao wenye mahitaji zaidi, kama hawa wenzetu wenye ambao hawaoni, na wale wachache wachache ambao wanatuharibia sifa ya muziki wetu wa Singeli, tuwafundishe, tuwaambie wanakoenda siko. Huu ni muziki, ni biashara, ni burudani, ni elimu. Kwa wale wachache wanaoongea ovyo, wanaotenda matendo yale mabaya, pengine ulevi, pengine madawa, pengine na vitu vingine vyote vile vibaya, ndio hawa pengine wanaharibu taswira hii ya muziki wa Singeli. Tuwaambie nafasi hiyo ni ndogo. Kama hawawezi kuingia kwenye hiyo industry, basi wakae pembeni, wawaache. Muendelee kutoa burudani, muelimishe na kufanya shughuli zingine kwa jamii zetu. Kwa hiyo muziki wa Singeli sio muziki wa kihuni hata kidogo.
Ni mziki mzuri. Kama ingekuwa uhuni tusingepata mziki kama hapa ambavyo tumeupata. Ingekuwa uhuni wasingetoka huko wakaja hapa kwenu kushikana mkono na kuwaunga na kuwatia moyo na kupata chakula cha mchana pamoja. Wasingejitoa kama ambavyo wamejitoa. Kwa hivyo wachache wasituharibie mziki, wasituharibie maana ya singeli. Na kwa kweli sisi wilaya yetu ya Kinondoni, kama ambavyo nimetoka kuzungumza, tunaupenda mziki wa singeli. Tuwe na matukio yetu, iwe Mwenge wa Uhuru, iwe makongamano yote yale, mziki wa singeli ni dawa, iko pale. Kwa hiyo tutawaunga mkono sana kwenye shughuli zenu, lakini tunapokuwa na shughuli zetu kama wilaya tutaendelea kushirikiana na ninyi, kwa sababu ni hamasa ya kutosha, ni burudani ya kutosha, na mnatusaidia sana kutoa elimu. Kwa hivyo hata hili ombi ambalo limewasilishwa hapo na meneja wa The Rock Foundation na hata mwenyewe Sholo umeliwasilisha hapa la kutafuta chombo cha usafiri tuweze kufika kule Manyara, mimi nimelipokea, naenda kulifanyia kazi. Mtakapokuwa tayari mtaniambia, na Mwenyezi Mungu akiwezesha kwenye hiyo safari hiyo, na mimi nitakuwepo. Tuondoke hapa tukawape pole, tukawatie moyo wenzetu kwa tatizo lile kubwa ambalo kwa kweli ni maafa ya kitaifa. Mheshimiwa Rais mwenyewe alienda, waziri mkuu na mawaziri karibia wote wameenda na wasaidizi wao. Kwa hiyo na sisi pia tumeendelea kuguswa na kwa kweli tunawapa pole sana kutokana na maafa yale ambao Watanzania wenzetu wengi wamepoteza maisha. Na kwenu ninyi mmewasilisha hapo mambo kadha wa kadha. Swala la madaftari limezungumzwa. Najua The Rock Foundation kuna kitu fulani watakifanya, mambo ya fimbo na vitu vingine, lakini kwa kuwa limewasilishwa hapa pia najua tuna haja ya kushirikiana. Kwa hiyo na mimi nimechukua hii swala la madaftari, tarehe 3 mwezi Januari nitatoa madaftari 200. Kwa hiyo tutaratibu haya vizuri, alafu tutafika kwa viongozi wenu, alafu tuweze kuona. Kwa hiyo niwashukuru sana The Rock kwa jinsi ambavyo mmejitoa, mmekuwa na moyo wa kizalendo, moyo wa huruma. Na niwashukuru pia kwa timu yako pamoja na wale wote ambao wameguswa. Na niwaombe wana Kinondoni wengine, wilaya yetu sio wilaya zile ambazo ndogo ndogo, ni wilaya ile kubwa. Kwa kweli nitoe wito mwingi, Sholo pamoja na timu yake wameonyesha njia. Niwaombe na Watanzania wengine, hasa katika mwaka huu tunapoenda mwisho wa mwaka, hii ni Disemba, tutoe shukrani kwa Mungu kwa kula pamoja na kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Popote pale ulipo, ukifika hapa mwenyewe Mwananyamala itakuwa vizuri zaidi. Uje washike mkono, ule nao chakula na kuweza kuwasaidia pale ambapo umeguswa navyo. Na nitoe wito sana, amezungumza vizuri Sholo hapa, amezungumza vizuri ndugu yangu hapa Michael Sechu. Kwa kweli mimi niungane na wao. Tuna msemo mmoja unaozungumza kwa Kiluguru, disability is not inability. Hiki ni Kiluguru, kweli si kweli? Zaidi oe. Yaani hivi kwamba wewe ukiwa mlemavu si kwamba huwezi jambo lolote. Kuna mambo mazuri unayoyaweza. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo niwarudie tena kuwapongeza wote kwa jinsi ambavyo mmejitoa, lakini wapongeze kwa mshikamano mkubwa ambao mko nao. Hongereni sana. Na mkiendelea kushikamana hivi, mziki wa Singeli utafika juu sana. Miaka ya nyuma wakati muziki ya reggae imeanza anza, haikuwa rahisi kupenetrate kwenye soko. Ilikuwa inakabiliwa, ilikuwa inahusishwa na uhalifu na vitu vyote, lakini baadaye ulimwengu ulienda ukakubaliana kwamba mziki wa reggae ni mziki mzuri kama miziki mingine, na wengi walitokea kuipenda. Kwa hiyo na imani hivyo hivyo kwa mshikamano na umoja na kuwa na maadili mazuri, kuleta elimu, Kuimba nyimbo mzuri na kujitoa kama hivi, Singeli tutaiona imepaa, itakuwa kinara katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.